Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, najua kila mmoja ana hamu na ghamu ya kwenda kula yale mahanjumati kule nyumbani. Ndugu yangu, hayakimbii, utakwenda utayapata. Fanya subra, angalau upate ilmu kwa leo. Ndugu yangu katika iman, waweza kukimbilia huko wala huna mnyama wa kuchinja. Ukifika wakimbilia jikoni ni sambusa, kababu na vitu vingine. Kuwa na subra ndugu yangu katika imani. Wayusannu lilmudahi, na ni sunna kwa yule mwenye kuchinja, ayakula min udhiyatihi, ale kutokamana na yule mnyama aliyemchinja. Yani kama sasa hivi ukifika nyumbani unamchinja mnyama wako, unasubiri dakika kadhaa, kama ni nini ambalo linaiva kwa haraka, umwambie hebu mke wangu nifanye masala ili niletee na zile chapati niweze kuburudika. Hivi ndivyo inavyotakiwa, ni sunna ndugu yangu katika imani. Wayuhdia lilaqaribi waljirani, na vile vile uwapelekee zawadi wale watu wako wa karibu, wale majirani zako. Watasadaka minha ala alfuqara, na aitoe ile nyama kama sadaka kwa wale ambao ni mafukara. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kulu wa at'imu, kuleni hizo nyama zenu na muwalishe vile vile wale ambao kwamba wasiojiweza kutokamana na vichinjo vyenu. Wadakhiru, na muweke akiba. Sio kwamba kuweka akiba imekatazwa, hapana, na wala sio ubakhili. Una wanyama wako umechinja, sehemu toa sadaka, sehemu weka akiba ambayo utakula kwenye siku mbili tatu. Huu sio ubakhili, ni sehemu ya kuikumbuka na kuijali familia yako. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5569. Wayajuzu an yuta al-kafiru lifaqrihi. Watu wanisikilize vyema hapa. Na inafaa pia hii sadaka ya kichinjo kupewa yule fakiri ambaye ni kafiri. Alo, mwanaelewa vizuri? Pale nyumbani kwako una jirani yako anaitwa Peter, anaitwa John, anaitwa Mary. Katika hichi kichinjo unaweza kuchukua sehemu ya nyama ukampa kama sadaka, lakini wa kwanza anaotakiwa kujaliwa, wa kwanza anayetakiwa kufikiriwa ni ndugu yako Muislamu kwanza. Sio unampelekea Mary wakati Muhammad analia, sio unampelekea Mary wakati Zainabu analia. Kabla hujampelekea Mary, muangalie jirani yako Muislamu. Je, nyama yuko nayo? Je, yuko sawa kwenye siku ya kuchinja? Baada ya kuhakikisha yuko sawa, nenda kwa Mary, nenda kwa Peter, nenda kwa Paulo. Sio unakwenda kwa Peter na Paulo wakati huko ndugu zako wanalia. Hiyo ni imani ya aina gani? Laisa almu'minu alladhi yashba'u, si mu'mini ambaye anashiba. Wajaruhu fi jambihi, je, jirani yake hapa maskini analia njaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo unafaa kumpa yule ambaye si Muislamu, lakini baada ya kugundua Waislamu wenzangu wako sawa, hawana matatizo. Wayajuzu an yuta alkafiru lifaqrihi, inafaa kupewa yule ambaye ni kafiri kwa ufukara aliyokuwa nao, au qarabatihi, au ni jamaa yako si Muislamu kampe, au jiwarihi, au ni jirani yake, au taalifi fi qalbihi, au kuamua kumpa nini ule upendo na kumvuta yule asiyekuwa Muislamu na kumkaribisha ndani ya Uislamu. Unampa kile kitoweo au ile nyama ili uweze kumlainisha ule moyo wake. Wa huwa min mahasini lislami, na jambo hili ni miongoni mwa yale mambo mazuri ya Uislamu ambayo tunatakiwa kuyafanya. Sio kafiri ukimuona anta kafir, anta finnar, anta kana, lini ataingia ndani ya Uislamu? Kila ukimuona umwambia kafir. Hii ni makosa wapenzi katika imani. Wa idha dhabaha udhiyatahu, na pindi mtu anapomchinja yule mnyama wake, falahu an yakuswa adfarahu, anatakiwa akate kucha zake. So unaona kama mimi kucha ni kubwa, shekhe si mchafu, hapana, anataka kuchinja. Baada ya kuchinja unakwenda kufanya nini? Kukata kucha zako. Wa an yakhudha shara alladhi yajuzu akhdhihi, na aende akanyoe zile nywele ambazo zinafaa kunyolewa.
Kuna nywele hafai mtu kuzinyoa. Nywele si ziko nyingi? Hizi ni nini? Hizi, hizi, hizi na hizi ni ndevu, ni nywele bado ni nywele. Tumeelewa vizuri? Na huko Sodoma na Gomora, aiwa, kuna nywele ambazo zinatakiwa zinyolewe, lakini usimkute mke wako amekaa kwenye dressing table kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuchinja, ameshachinja, anakaa kwenye taula tajmil, dressing table, anaanza kuzinyoa nini? Nyusi. Wewe ulimpenda alipokuwa hana nyusi, ulimpenda akiwa na nini? Tena mashallah, kuna watoto wa kike bwana wana nyusi nyingi, wewe mwenyewe ukimwangalia umekufa umeoza, bado kuzikwa. Lakini maalasafi shadid, mwanamke huyo uliompenda kupitia nyusi zake anakwenda kukaa kwenye dressing table, anazinyoa shekhe, alafu anapaka wanja, yani kama ule mwezi mchanga. Na wewe mwanamume unamwambia mke wako, wallahi mke wangu umetokelezea bwege wahid. Unajua Mtume anasema nini? Laana Allahu namiswata wal mutanamisa, Allah amemlani na kumtoa kwenye huruma na rehma zake mwanamke ambaye atakaa kwenye dressing table akaamua kunyolewa nywele zake ambazo ni nyusi, au akaamua yeye mwenyewe kujinyoa zile nyusi. Yule mwenye kumnyoa na wewe ambaye utaamua kunyolewa, nyote mna laana ya Allah jalla fiula. Kwa hiyo wewe mwanamume, kuwa ngangari ndani ya nyumba, sio kila kitu unachoambiwa sam'an wa ta'an, unahofia talaka. Kuwa makini baba.